إنما الأعمال بالنيات.
Kwa nini tunaomba na hatujibiwi? Moja ya sababu zinatajwa kuzuia dua zetu, aklul mali alharam wal makasibil muharrama, ni machumo ya haram. Na hapa panahitaji wakfa, na kila mmoja anajua namna gani anapata riziki yake na chumo lake. Ukijikuta chumo lako ni la haram, na si haram peke yake kwamba kuiba, unaweza ukawa hauibi kwa kutumia nguvu, lakini unaiba kwa kutumia akili, unaiba kwa kutumia ulimi, utapeli. Yaani wewe riziki yako umeifungamanisha na uongo, mpaka useme uongo ndio upate riziki. Unakula haram, watu wako unawalisha haram, vipi dua zitajibiwa? Chumo la haram. Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah, Mtume amesema, ayuhan nas, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Enyi watu, hakika Allah ni mzuri, hivyo hakubali na hapokei isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Mtume anaendelea kusema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini ambao ndio mimi na wewe, maamrisho yale yale aliyowaamrisha mitume wake. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia mitume, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha, enyi mitume, kuleni katika chumo lililokuwa zuri na mtende matendo yaliyokuwa mema. Haya ni maagizo ya Allah kwa mitume wake. Kisha akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala ta'ala, na amesema Allah kwa khitabu hii anawaelekezea waumini, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao mmemwamini Allah, kuleni katika chumo lililokuwa zuri tulilokuruzukuni. Kwa hiyo unakuta amri ile iliyoelekezwa kwa mitume ndiyo hiyo imeelekezwa kwa waumini. Thumma dhakara ar-rajula, kisha mtume akamtaja mtu, yutilu safar, ni mwingi wa safari au kasafiri umbali mrefu, ash'ath aghbar, kwa safari yake ilivyokuwa ndefu amechoka mpaka nywele zimekuwa timtimu, amejawa na mavumbi. Piga taswira, mtu anatembea kwa mguu, safari kwa mguu au kwa kipandwa kilichokuwa dhaifu, amechoka, ni muhitaji. Akaona aitumie fursa ya udhaifu wa hali yake na mazingira yake kumuomba Allah. Yamuddu yadaihi ila samaa, ananyosha na kunyanyua mikono yake anaielekeza juu. Ya Rab, ya Rab, anaita kumuita Allah, Mola wangu mlezi, Bwana wangu. Lakini wakati anafanya hivyo Mtume anasema wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Huyu mwenye kuomba lakini chakula chake anachokula ni cha haram, kinywaji chake ni cha haram, mavazi yake ni ya haram, amezungukwa bali amejipamba na haram tupu. Mtume anauliza swali la istighrab, la kushangaa, fa anna yustajabu lidhalika, vipi ataitikiwa dua yake huyu? Kwa ndugu yangu Muislamu, ukitaka dua yako ijibiwe, atib mat'amaka takun mujaba da'wa, hakikisha riziki yako ni ya halali, dua yako itajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo ni kikwazo cha kuzuia maombi yetu kwa Allah hayapokelewi ni machumo yetu, ni riziki zetu zimekuwa na shubha nyingi, zimekuwa na haram nyingi, tumekuwa hatujali. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza. Ndugu zangu katika imani, Hadithi nyingine ni hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu wa arda, amepokea ani Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala ad-du'a huwa al-ibada. Mtume anatuambia kuhusu dua, anasema dua ndiyo ibada, kana kwamba ukitaka kuijua ibada au ukiulizwa ibada ni nini, ibada ni dua. Sasa kama ndivyo, ibada ni haki ya nani? Akidi ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah haridhii kushirikishwa na yoyote katika haki yake ya kuabudiwa. Allah haridhii kushirikishwa na yoyote. Na ndio maana Allah ameamua hivyo, amehukumu hivyo katika surati Yusuf aya ya 40. Allah Jalla wa Ala anasema inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah. Haikuwa hukumu isipokuwa ni ya nani? Ni ya Allah. Hivyo Allah ameamrisha ya kwamba asiabudiwe ila yeye peke yake. Na dua tumesema ni ibada. Na kama ni ibada, mwenye haki ya kuabudiwa ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo manake aombwe nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa basi, hebu tuende katika uhalisia wa maisha yetu. Miongoni mwa maeneo ambayo ni tatizo minal qadim ila yaumina hadha, tangu zamani mpaka leo, pengine mpaka kiyama kitasimama, tatizo na ugomvi mkubwa uliokuwa hata baina ya mitume na watu wao kwenye eneo la ibada ilikuwa ni ibada ya dua. Kujua kwamba mwenye haki ya kuabudiwa ni nani? Ni Allah peke yake, na asishirikishwe katika hilo. Hapa ndio palikuwa na ugomvi baina ya mitume na watu wao. Tauhidul uluhiyya, ifradullah tabaraka wa taala bil ibada. Hapa ndio palikuwa na ugomvi, kumfanya Allah ni wa pekee, mkusudiwa peke yake katika ibada. Zamani wako watu ambao kwenye eneo hili la ibada, nataka nikupeni mifano hai ili tujue. Manake unaweza ukajikuta wewe unajiona umesalimika kwa sababu hujawahi kwenda kupiga ramli kwa waganga, hauvai hirizi, ukasema mimi bana nimesalimika na shirki. Ibada ya dua, zama hizo za zamani wanatumwa mitume, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatumwa. Wako watu ambao kanu yaduuna almalaika, wako waliojichagulia wao kuwaomba malaika, wanawaomba malaika. Na wengine wako ambao waliamua kuwaomba manabii na mitume, wakachukua haki ya Allah wakaielekeza kwa manabii na mitume. Na wengine wako walioomba al-awliya wasalihin, wale walioidhaniwa ni waja wema, ni mawali wa Allah. Kwa hiyo tuombe, tumuombe Allah kupitia hawa, maana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Lakini na vingine vingi ambavyo vimekuwa vinategemewa na kuombwa. Kuna mizimu, kuna makaburi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kufanya kwao kuielekeza dua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanamshirikisha Allah katika haki yake mahdhun, ambayo ni haki yake peke yake na hashirikiani na yoyote. Sikiliza mifano hii. Katika kuomba wako waliokuwa wanaomba, au mpaka leo wako wanaomba wakisema farij anna ya Rasulallah. Hapa ameombwa nani? Mtume. Ya Rasulallah. Mimi nimewahi kusikia siku moja niko Madina, mtu ametoka huko alikotoka, pengine umra au haji, kwenye kaburi la mtume amefika pale, shida zake anazielekeza kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah kadha kadha, ya Rasulallah mimi nina shida hivi, ya Rasulallah. Wa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, mtume haombwi. La yamliku li nafsihi naf'an wala darra, ye mwenyewe hamiliki kujinufaisha kwa chochote wala kujiondoshea dhara. Wako wanaomuomba mtume sallallahu alaihi wasallam hata leo katika umma huu, katika zama zetu wako. Hiyo ni shirki, ni kuchukua haki ya Allah ukaipachika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wako ambao tunawasikia madadun ya badawi. Almadad ni kuomba msaada, usaidizi.
Madadun ya Badawi. Wengine utawasikia aghithna ya Jailan, aghithna ya Jailan, Abdul Qadir al-Jailani. Al-ighatha, al-istighatha ni kuomba uokozi wakati mtu ameshikwa na matatizo. Allah anatuambia amma yujibu al-mutarra idha da'ahu, ni nani asiyekuwa Allah mwenye uwezo wa kumuitikia muombaji aliyekamatika na matatizo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Wengine utawasikia ishfina ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ishfina ya Hussein. Hii ni haki ya Allah, yeye akili yake imempeleka kumuomba kiumbe, na mifano mingine kama hiyo. Mambo haya ndugu zangu katika iman, tunatanabahishana. Unaweza ukajikuta umeharibikiwa kabisa na ibada zako. Jengine katika eneo hili la dua, kupetuka mipaka katika kupaza sauti wakati wa kuomba dua. Hii pia ni katika mambo ambayo ni makosa yapo katika ibada ya kuomba. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa safari, yuko safarini, anasimulia hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, anasema kunna ma'a Rasulillah, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah tukiwa safarini, fakunna idha ashrafna ala wadin halalna wa kabbarna, tunakwenda tunasafiri na mtume, tukifika katika jangwa tunapaza sauti kwa tahlil na takbir, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wanamsabihi Allah. Irtafa'at aswatuna, zinanyanyuka sauti zetu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema akawaambia, ya ayuhan nasu arbi'u ala anfusikum, enyi watu zioneeni huruma nafsi zenu, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban. Jamani, nyinyi mnayemuomba sio kiziwi au hayuko mbali na nyinyi. Innahu ma'akum innahu sami'un qaribun, mnayemuomba yuko pamoja na nyinyi, anakusikieni, anakuoneni. Kwa hiyo hapa mtume anatufundisha adabu za kuomba. Mtu aombe kwa unyenyekevu, kwa khushu'i. Na nukta ya mwisho katika mlango huu wa dua, katika mahdhurat, katika baadhi ya makosa yanayofanyika ni kumuomba Allah zile dua ambazo tunazisikia kwa baadhi ya watu, tunakuomba Allah kwa haki ya fulani, kwa jaha ya fulani, kwa baraka za fulani, kwa baraka za eneo hili, kwa baraka za siku hii ya Ijumaa mathalan. Haya mambo hayajathibiti. Allahumma inni as'aluka bijahika bijahi fulan au bihaqi nabiyika sallallahu alaihi wasallam. Ewe Allah, na kuomba kwa jaha ya mtume, kupitia jaha ya mtume, kupitia baraka za mtume wako, kupitia baraka za kikao hiki, kupitia baraka za siku ya leo. Haya mambo hayajathibiti, sio katika Qur'an, sio katika sunna, sio kwa masahaba, sio kwa tabi'in. Na jambo likiwa hivyo maana litakuwa ni bid'a, uzushi. Ikisha kuwa ni uzushi, imekuwa ni haram. Ukitaka tawassul iliyokuwa nzuri, katufundisha Allah subhanahu wa ta'ala tawassul iliyokuwa bora na nzuri na yenye uhakika wa kukubaliwa maombi yako ni kutawassali kwa Allah kupitia majina yake matukufu. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Allah anayo majina mazuri mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Tawassuli nyingine ambayo ni thabita, imethibiti, ni kumuomba Allah kupitia amali zako nzuri za kheri ulizozifanya kwa ajili yake, hazina chembe ya riaa. Imethibiti. Mlango wa dua ni mlango mpana, lakini dua ni ibada kubwa, lakini watu wanamshirikisha Allah katika ibada hii pasina kujua. Kwa hiyo chukua tahadhari Na nitanabaisha kitu kimoja, wengi tumekuwa na mtazamo kwamba fadhila za masiku haya ni usiku tu. Kwa hiyo mtu anakuta usiku anajipinda, ila mchana tuna relax tu, hakuna. Hapana. Kama tunavyojituma na kujipinda wakati wa usiku, kadhalika mchana tujipinde. Some Qur'an kwa mazingatio, tukithirisha adhkar, tukithirisha dua na kheri nyingine nyingi ambazo tunazifahamu. Kwa hiyo sababu au mawani ijabati dua ni nyingi, ila nimependa kuzungumza hizi mbili kwa umuhimu wake. Tukipata nafasi insha Allah tutakuja kuendelea kuzitaja sababu nyingine, lakini eneo la utafutaji, ndugu zangu, eneo la utafutaji ni mtihani. Tuweni makini tusije tukajikuta tunaharibikiwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe lililmi nafi'i wal amali salih wa yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.